Ukienda kusoma kwa habari ya uumbaji kwenye kile kitabu cha Mwanzo, utaona Adamu aliyeumbwa alikuwa ni Adamu ambaye is very grown, ni mtu mzima kabisa mpaka akapata mke. Alikuwa na ability ya kuita wanyama majina, alikuwa na ability ya kufanya vitu ambavyo hivi vitu vyote ukiviangalia ni vitu kabisa vya mtu mzima ambaye ni grown, fully grown man. Okay? Lakini moja kati ya nature au moja kati ya character ya Adamu, ukifuatilia kwenye maandiko utagundua Adamu alikuwa na character kama za mtoto. Okay. Let me go back ili uweze kuelewa. Nenda kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, Mungu anasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, na una uwezo wa kuendelea. Kitu gani nilitaka uone hapa? Kitu nilitaka uone hapa, nilitaka uone features na character za Adamu, licha ya kuwa amemkosea Mungu, licha ya kuwa ametenda dhambi, okay? Lakini ana character fulani hivi ambayo ukiangalia ni kama ya mtoto. I don't know kama umenotice hicho kitu. Ni kama ya mtoto. Kwa sababu mtu mzima kawaida akijificha, ukimuita, ina maana lengo la kujificha kwake ni ili asionekane. Hawezi kuitika. Hawezi kuitika. Atabunda, anakauka. Mtu mzima. Kwa sababu ndio sababu iliyomfanya aende kujificha. Mtu mzima ukimuuliza kitu, namna ambavyo ataeleza, atajitetea katika namna ambayo wewe mwenyewe utashindwa hata umhukumu vipi. Kona ni nyingi sana. Huwezi kuona ujinga kwake, you will see the smartness. Utaona jinsi ambavyo huyu mtu ana uwezo wa kuulinda na kuprotect uongo aliyoupokea katika kiwango ambacho wewe mwenyewe unaweza kushika kichwa. Yaani kuna watu ambao ni automatic, ni muongo immediately unapomuuliza swali, hata kama alikuwa alijui. Alikuwa ajui utamuuliza kuhusu nini, lakini immediately umemuuliza, saa hiyo hiyo anapanga story. Na sio tu kupanga story, yani anapanga story mpaka na wahusika. It is like a movie. Anakwambia kitu na anakupangia mpaka watu ambao una uwezo wa kuwatafuta kama reference, kwa sababu ana uhakika hao watu ukiwacheki watamlinda, kwa sababu na wenyewe wameisha kaa sana kwenye dhambi ya uongo kiasi ambacho huwezi kuwapindua. So kitu nataka kusema ni kwamba Adam na Eva wakati walipoanguka, wakati walipoasi, bado deep down inside they were children. Walikuwa ni watoto kabisa, walikuwa na character, walikuwa na tabia za kitoto, walikuwa ni wana utoto ndani yao. Kwa maandiko yanaposema msipoupokea ufalme wa Mungu kama watoto hamwezi kuingia kamwe, kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kutusemesha hapa, na leo nilitamani tukipitie ili kusudi kwamba tupate kukijua. Now, ukienda kusoma maandiko utagundua kwamba Mungu anaongea rules za vitu viwili viwili. Kuna rules za viwili, that there is a rule, kuna sheria ya viwili viwili, kuna sheria ya 7, kuna sheria ya 12, kuna sheria ya 120, kuna sheria ya 12 kama nilivyosema. Na katika hivi vitu vyote utaona Mungu anafanya katika namna ambayo inakuwa inahusisha vitu viwili viwili. Kwa mfano, Yesu anaongelewa katika vitu viwili. Anaongelewa kama mwana simba, kwa maana ya simba wa Yuda. Lakini kwa wakati huo huo Yesu anaongelewa kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Nao katika ukawaida ukianza kuwaza hivi vitu ni kama havifanani. Simba anawezaje kuwa kama, yani simba tena alafu tena awe mwanakondoo at the same time?
Yaani ni simba lakini wakati huo huo ni mwanakondoo. Lakini ni two different attributes, ni vitu viwili tofauti ambavyo Mungu anajaribu kuviongelea ndani ya mtu mmoja, kwamba huyu mtu ana nguvu na ana mamlaka, lakini wakati huo huo ni mpole. Okay? Anaongelea kwa habari ya kwenye kile kitabu cha Mathayo. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo 10:16 ukienda mpaka 20, anasema anatutuma katikati ya mbwa mwitu, na anasema ninavyowatuma lazima muwe na nini? Muwe wapole kama ua, lakini werevu kama nyoka. Sasa ukiangalia nyoka na njiwa ambaye ndio ua, mbona kama hawafanani? Yaani anaongelea upole wa njiwa, wakati huo huo anaongelea ujanja kama wa nyoka. How is it possible mtu mmoja awe na hivi vitu vyote viwili? Unaona, anaongelea attributes ya vitu viwili viwili. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba, aliumba mtu mume na mtu mke, vitu viwili. Akaumba mbingu na nchi. Unaona, macho yako mawili, masikio yako mawili. Alipotuma wanafunzi, akatuma wanafunzi wawili wawili. There is something about two, the rule of two, kwamba hivi viwili vitakusaidia. Na yawezekana hiki kikawa na udhaifu, lakini hiki kikawa na nguvu, na katika udhaifu wa hiki, hiki ndipo kitapata nguvu. Unaona? So anapoongelea habari ya mtoto, aongelei per se 100% mtu awe mtoto mwenye tabia za kitoto ambaye hana ufahamu. No, anapoongelea kama hamwezi kuwa kama watoto, kuna kitu ambacho anajaribu kukizungumzia ambacho hiki kitu unakuwa ni mtoto, lakini mtoto huyu ni mtoto mwenye akili, mtoto mwenye maarifa, na ni mtoto ambaye ana ufahamu. Kwa ni mtoto, lakini licha ya kuwa mtoto ni mtu mzima. Maandiko yanasema mrithi wakati wowote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Kwa unashangaa kwamba okay, Mungu wakati huo huo anakutaka uwe mtoto, uwe kama mtoto, lakini wakati huo anataka uwe mtu mzima, ugrow, akili yako na ufahamu wako vikue. Kitu gani Mungu anajaribu kukiongelea? Ni kwamba ziko tabia au viko vitu ambavyo ndani ya hicho anachokisema anakitaka, na ukifanikiwa kukipata hicho, ina maana una uwezo wa kuingia mbinguni. So kuna characters ambazo ni za watoto, na hawa watoto sio watoto tu ili mradi watoto. No, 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 no. Anaongelea watoto ambao ni watoto wema, watoto wema, the children, wale watoto ambao waliumbwa tangu awali, wale waliokusudiwa, sio watoto wa shetani, no, watoto wa Mungu ambao ndani yao there are different things. So nataka tuangalie hizi attributes au hizi tabia ambazo kwa vile ambavyo tuna uwezo wa kuziangalia ni tabia ambazo zinakupa picha ya wewe kujua kama mtu unayemwamini Mungu ya kwamba hizi ni tabia ambazo napokuwa nazo na uhakika wa ufalme wa Mungu. Naogopa sana maandiko yanaposema amin amin nawaambia mtu asipoupokea ufalme wa Mungu kama mtoto hawezi kuingia kamwe. Ina maana yawezekana ukawa unafunga, yawezekana ukawa unaomba, yawezekana ukawa una upako, yawezekana ukawa umepokea zawadi za Roho Mtakatifu na vitu vingine vingi, lakini usipojifunza vitu kutoka kwa mtoto mdogo na ukavichukua ukaadapt ukasema mimi nitachukua hiki na hiki na hiki kutoka kwa mtoto mdogo, yawezekana ufalme wa mbinguni ukaukosa. Sijui kama tuko pamoja. I don't know if you understand. Na mahali pengine maandiko yanasema jifunzeni kwa chungu. Chungu, sijui kama watu wanamfahamu chungu. How many of you knows chungu? Ni kama sisimizi lakini sio sisimizi. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 6, mstari wa 6 anasema ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Mungu amaanisha kwamba uende kwa chungu au uende kwa sisimizi ukajifunze kuwa na akili na tabia kama, I mean, ukawe na maisha kama ya sisimizi, utembee kama sisimizi. No, no, no. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukiangalia kutoka kwa sisimizi, na kwa hicho cha sisimizi unaweza kujifunza ya kwamba sisimizi wanaishi maisha gani. Utagundua ya kwamba wanawekaga akiba, utagundua ya kwamba ni wanajisimamia wenyewe, hawana kiongozi, hawana kiongozi. Utashangaa wana utaratibu, wana vitu ambavyo wanafanya katika namna ambayo una uwezo wa kumtafuta kiongozi wao ukamkosa. Yaani chungu au hawa sisimizi wakiwa hata wawili wana uwezo wa kuhamisha chakula. Wakiwa wawili wana uwezo wa kustruggle wawili. Mara nyingine huwa nashangaa sana, it shakes me. Like inanishangaza jinsi ambavyo uumbaji upo. Unaweza ukakuta nyumba ni safi kabisa kila eneo.
Ukichukua kitu labda sukari au maji yenye utamu fulani tu ukauweka chini hapa, au asali au something, baada ya muda sijui nani huwa anawaambia, they come, wanakuja na wanakuja. Anakuja wa kwanza, anaweza kuja wa kwanza akaondoka, baada ya muda unashangaa wanakuja wengine wengi, wana join, this is food. Kama kuna kitu labda kamkate ulikaangusha kakipande, wanabeba, wanaanza kuhamisha, wanahamisha na hawana kiongozi. They are very organized. Namna ambavyo wako organized, ukiangalia unaweza kujiuliza hawa, hii organization wameitoa wapi? Chungu wametoa wapi hiki kitu? Kwa Mungu anaposema ujifunze kutoka kwa chungu, hamaanishi wewe uwe kama chungu, ila anachomaanisha ni kwamba ufike mahali uelewe aina na tabia hii ina uwezo wa kukujenga na kukusaidia kukua kiroho na kufanikiwa kuwa moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kupata matokeo kwa namna ya tofauti kabisa. Kwa Mungu anapozungumza kwa habari ya kuwa kama mtoto, hamaanishi uwe mjinga kama mtoto, hamaanishi ya kwamba uwe ukose ufahamu kama mtoto, lakini kuna tabia za watoto ambazo Mungu anataka uziangalie hizo, na ukiziangalia hizo zitakusaidia kuurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu wale waliozaliwa na Mungu wanakuwa na tabia hizo. Tumerudi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na nikakuonesha Adamu alikuwa na tabia ambazo ukiziangalia unaona kabisa okay, hizi ni tabia za mtoto. No wonder he was given the forgiveness easily. Ndio sababu Mungu alimtafutia mavazi akamvika, kwa sababu ya ile tabia au nature au karakta yake ya kuwa kama mtoto mdogo. The guy, Adamu aliadmit makosa yake haraka sana. Yaani alisema haraka haraka, niko hapa. You see, umejificha, ehe. Kwa nini umejificha? Anaeleza sababu za kujificha kwake. Definitely, moja kwa moja. Anapewa adhabu yake moja kwa moja, hata ajui maskini kitu cha kufanya. God, the mercy of God was provoked. Huruma ya Mungu iliingia kwa sababu huyu mtu namna ambavyo alikuwa anafanya, anaonesha kabisa kwamba huyu mtu anahitaji huruma yangu. Bila huruma hawezi kusaidika. Hawezi kusaidika. Kwa hiyo nahitaji nimsaidie mimi mwenyewe Mungu niliyemfanya. Now, baadhi ya vitu ambavyo tutaviangalia kuhusu watoto ni kama ifuatavyo. Tabia mojawapo ya mtoto ni innocence, asiye na hatia. Una uwezo wa kumwangalia mtoto, una uwezo wa kumchukua mtoto. Wangapi wamewahi kudanganya watoto? Sasa mimi binafsi nimewahi kuwa nadanganya watoto. Yaani wakati mwingine unaweza kumwambia mtoto nikirudi nitakuletea pipi, sawa eh? Namna anavyoitika, namna anavyopokea ujumbe wako, taarifa yako ya kwamba ukienda ukirudi utamletea pipi, una uwezo wa kuumia sana moyoni kiasi ambacho ni zaidi ya vile ambavyo ulitegemea ungeweza kuchukulia hicho kitu. Au wakati mwingine unasafiri unamwambia narudi baadaye, sawa. Maskini ya Mungu, mtoto anakubali, sawa. Nikirudi nikuletee nini? Anaanza kueleza mpaka kitu ambacho anataka umletee. Ndani ya ufahamu wake anakuamini sana. That innocence, they trust you. Anaamini ya kwamba hicho ulichomwambia ndicho utakachokitenda. Ndicho utakachokitenda. Na kwa bahati mbaya siku hizi watu wamefikia hatua, watu wamekuwa waongo kiasi ambacho unaweza ukamdanganya mtoto, mtoto akakwambia hamna, unanidanganya, kwa sababu ameshajua, amedanganywa na watu wengi, mpaka ile tabia ya innocence, ile kutokuwa na mashaka kunaondoka, anaingiwa na mashaka. Lakini by nature watoto, chochote kile unachomwambia, unaweza kumwambia wakati mwingine, sometimes, hii imenitokea mara nyingi, unakuta mtoto labda amechokozwa na mtu, unaona? Alipochokozwa na mtu anakuja, anafika analia. Wakati analia, wewe unachukua mchanga unamwambia haya, nani, piga tumchape au tema tumchape. Tu unapiga. Ukimaliza kupiga hivyo, anaamini that case is solved. Yaani una uwezo wa kuchukua kakibao kadogo tu kampiga huyo adui yake kwamba haya, nimeshampiga sasa, na yeye ananyamaza, ameridhika.
The innocence into the... Anaweza akaanguka chini, ukamuuliza nani kakuangusha? Huyu anakuonesha nani? Vigae. Unamwambia huyu ngoja nimchape. Unachukua kigae unapiga pa, na anaridhika kabisa kwamba hicho ulichokifanya umetenda haki. That is justice. The innocence of a child. You see, huyu mtoto ndani ya moyo wake anakushukuru kwa sababu ulichomfanyia anakipokea vizuri. Sisi sasa, we watu wazima huku, Mungu ana uwezo wa kukuokoa kutoka kwenye matatizo makubwa sana, akakuokoa katika namna pengine ambayo wewe hukutaka uokolewe hivyo. You begin to complain. You can never thank God. Uanzi kumshukuru Mungu, unaanza kulalamika tu kwamba yani ndio mimi huyu, yani huyu alitakiwa aende jela kabisa, au ikiwezekana auliwe. Mara nyingine huwa nasoma comment za watu jinsi ambavyo unakuta labda mtu labda na mimi sisifii mtu aliyebaka au aliyefanya nini. Unakuta labda kuna mtu alibaka, baada ya kumaliza kubaka wakamchukua akahukumiwa, wakasema miaka 10 jela. Anakuja mtu kwenye comment, huyu anatakiwa anyongwe, huyu ni wa kuuliwa kabisa, achomwe moto, abakwe na yeye kama alivyobaka. Yani every kind of these things that we do and we think ndio tunatenda haki, kumbe katika mfumo wa kimungu we are so much. Maandiko yanasema kisasi ni cha Mungu, sio cha kwetu. Ina maana Mungu ndio anayelipa kisasi, na yeye anapolipa kile anacholipa ni sahihi. But we get in a place where tuna chuki, tuna uchungu, tuna maumivu kiasi ambacho yani maisha yetu yalivyo ndani yetu tuna vitu vya kila namna. So ukiangalia watoto utaona that innocence, yani kutokuwa na hatia. Mtoto ana uwezo wa kufanya kosa, ukamuuliza umefanya kitu fulani, ile sauti yako tu maskini akaanza kulia. Leo hii kuna mtu anaweza kutenda dhambi akaenda kanisani anakula jojo, yani mtumishi anahubiri acheni uzinzi, anatafuna jojo na anaangalia pembeni. Yani you see the heart is like ameisha kuwa sugu kiasi ambacho yani hata usemeje kuhusu dhambi alionayo haimuingii. It does not get there. Sometimes kuna mtoto ana uwezo wa kumuuliza kosa lake tu, ukamwambia kuna kitu hiki umefanya, immediately umesema hivyo, unaona anabadilika sura, macho yanajaa machozi, anaanza kuogopa kwa sababu alichokifanya anajua ni kosa. Kutana na mtu mzima, you see, yani uso na uso mkavu, uso mkavu. Na hapa siongelei watoto ambao tayari mmesha wavuruga huko mtaani, kwa sababu kuna watoto unakuta kuna mtoto macho ni makavu, kaiba, anasema mimi sijaiba, mpaka mkamate mpige kweli. Yaani mtoto ni macho, ukiona mtoto amefikia hivyo na maana ameisha vurugwa kiasi ambacho uovu wote wa utu uzima umepandikizwa kwake. Sio aina hiyo ya watoto naongelea. I speak about wale watoto ambao they are ready to learn and all these things. Kitu cha pili kuhusu watoto ambacho ana uwezo wa kujifunza, ukweli, the truth. Mtoto ana uwezo wa kukudanganya. Akakudanganya, lakini wakati anakudanganya uongo wake anaousema ni ukweli kabisa. Yaani sio uongo, ni ukweli. Umewahi kuonaga wale watoto? I remember back in the days, wakati ule unakuta wazazi madeni ni mengi. Kwa hiyo unakuta sababu madeni ni mengi, wakija watu wa mashirika kama Finca wakianza kudai, mzazi anatakiwa akupe taarifa kwamba watu wakija waambie sipo, sawa. Haya, wakija wakimuuliza we fulani, ehe, mama yako yupo? Anasema mama yupo. Mama hayupo. Unaona kichwa kinavurugika kujua kati ya aseme ukweli au aseme uongo, kwa sababu hana hiyo preset ya uongo, wewe ndio uliyeipandikiza kwake. Anasema yupo, hayupo. Amesema mkija niwaambie hayupo. Kwa hiyo yupo ndani. Mimi ameniambia mkija niwaambie hayupo. Ana struggle kwa sababu ndani ya moyo wake there is no lies, hakuna uongo. Sisi ndio tunaopandikiza. So Mungu anamwangalia mtu ambaye ameokoka au mtu ambaye amemjua Mungu, awe ni aina hiyo ya mtu. Sio mjinga, no, no, no. Ni mtu ambaye ukweli peke yake ndio utatoka kwenye kinywa chake. Yaani utakapomuuliza Adamu uko wapi?
Atasema nimejificha kwa sababu naogopa. Honestly, wewe ndio uliyeua. Yes, mimi ndio niliyeua, nimeogopa. You see, na ukitaka kuona tofauti kati ya Adamu na mtoto wa Adamu, ambaye mtoto wa Adamu sasa dhambi imeisha komaa, unaona anaulizwa kwa habari ya yuko wapi ndugu yako. Baba aliulizwa, Adamu aliulizwa, akaulizwa Adamu uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu niliogopa nilipokusikia. Kain alipoulizwa, Kain yuko wapi ndugu yako? Akamjibu Mungu anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. That was the answer. You see, so ni rahisi sana Mungu kumhurumia Adamu kuliko kumhurumia Kaini, kwa sababu Adamu ana tabia za mtoto ambazo zinasema ukweli licha ya kuwa amekosea. Anasema ukweli. Do you get what I'm saying? So tabia kama hizo za ukweli pamoja na kutokuwa na hatia, the innocence in a child, ukiwa nazo wewe uliookoka, you are giving God the room to help you. Tabia ya tatu ambayo watoto huwa wanayo, na hapa nimehighlight chache tu, una uwezo wa kustudy maisha ya watoto na utashangaa. Kwa watu wenye watoto watakuwa wananielewa. Watoto wanakuwaga na moyo wa imani, wanakuwa na roho ya matarajio, na katika hayo matarajio yao wanatarajia na kuamini kwa 100%. Mwanzo nilikupa mfano nikakwambia ukimwambia mtoto hapa, hata kama ulichomwambia ni uongo, they carry it, wanabeba. Mtoto ukimwambia kwamba nitakununulia ndege, nitakununulia gari, immediately tangu wakati uliomwambia, kama alikuwa na mashaka, kama alikuwa na hofu, hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, wasiwasi unaondoka, kile alichokuwa amekishikilia anaachia. Saa hiyo hiyo immediately utakapompa tu assurance kwamba hiki ndicho nilichokwambia, they release, anaachilia. Ukikutana na mtoto ambaye labda ameenda mahali wamemuonea, akirudi na ni humo humo ndani labda ya nyumba, of course ni watoto wa umri fulani hivi, akirudi ndani ukamuuliza nani amekupiga, akamsema aliyempiga, ukamwambia nitamchapa, done done. Akikutana na mtu aliyemuonea, kitu anachomwambia ni kile ulichomwambia wewe. Baba amesema atakuchapa. Baba amesema atakuchapa. Anamremind kuhusu hicho kitu na anakuwa amemalizana nacho na yeye ana amani. Hawi na mashaka ikiwa una uwezo wa kumchapa huyo mtu au hautakuwa na uwezo wa kutokumchapa. No, they believe you fully. Wanakuamini kwamba hicho ulichokisema ndicho utakachokifanya. Utakifanya saa ngapi? They don't care. Kama alikuwa na plani zake za kwenda kucheza, anaenda na kucheza kabisa, kwa sababu anaamini kile ulichokisema ni kitu ambacho utakifanya, uwezo wa kukifanya upo. Hii ndio sababu alikuja kukushtakia wewe. Nao sisi sasa watu wazima, unaenda kumshtakia Mungu kuhusu maadui zako, unaenda kumshtakia Mungu kuhusu situation, unaenda kumshtakia Mungu kuhusu mambo ambayo yanakusonga, lakini bado hauamini kama Mungu anaweza kuyafanya. Hauamini kabisa. Wewe ndio unayepeleka kesi mbele za Mungu. Mungu, shughulika na adui zangu. Mungu, shughulika na hiki. Mungu, angalia maisha yangu, fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na. So ukimaliza hapo, ukiondoka, you don't even expect if God will do that. Yaani huna kabisa imani na kile ulichokiomba, kiasi kwamba hata ushuhuda ukija unachanganyikiwa kwa sababu ukuwa unategemea Mungu angefanya. Watoto ukimwahidi kitu, they will believe you. Wakiona unachelewa wanakuja kukukumbusha. Auntie, ulisema hivi na hivi na hivi, and you're wondering, huyu mtoto nilimwahidi kitu mpaka leo anakikumbuka na anakuja kukukumbushia. They don't care your schedule. Hawajali hicho kitu una uwezo wa kukifanya, huna uwezo wa kukifanya, they will come and remind you kwamba ukifanya. Hawaangalii hata uko kwenye situation ipi. This is the reason why watu wengi wameshindwa kuingia au kufaidi yale ambayo ni matunda ya urithi wa ufalme wa Mungu, kwa sababu they don't know au we do not know how to deal with God. Hatufahamu. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na ametupa kwamba aina ipi ya imani ambayo ina uwezo wa kumpendeza Mungu ni imani hiyo kama ya mtoto mdogo. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamwezi kamwe kuingia ufalme wa Mungu. That means hamwezi kubenefit. Sometimes God, it has been silent for so long. Mungu anaangalia imani yako. You don't even remind him. Haumkumbushi. Haumkumbushi sio kwa sababu unahisi amesahau au kitu fulani, au mkumbushi kwa sababu unajua ulienda kupoteza muda wako siku ulioenda kuomba. So unajua tu kwamba mambo ya Mungu hapa inabidi tutafute namna nyingine ya kujisimamia wenyewe. Let us find a way to solve ourselves. You see, that is another thing. Tabia nyingine ya watoto, questioning, maswali. Mtoto kitu chochote asichokielewa hajali kina aibu, kitakudhalilisha au kitakufedhehesha, au atakapokiuliza utakasirika au hautakasirika. Mtoto ana uwezo wa kukuuliza, baba, mimba ni nini? So unawaza huyu mtoto namjibuje hapa sasa hivi? Hajui, amesikia tu kuna kitu kinaitwa mimba. Kuna vitu vingi ambavyo you don't know, you don't understand, but you never ask God. Haumuulizi Mungu. Na kwa sababu humuulizi Mungu, you are wondering kwa nini uhusiano wako na Mungu umekuwa ni mgumu sana. It is because vitu vingi umetamani kuvijua kwa akili yako we mwenyewe. Maandiko yanasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee nini akili zako mwenyewe. Anasema haya, njoni tuojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Mahali pengine anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. That means God is expecting you to ask him. Kuna situation kwenye maisha yako uielewi. I'm telling you, God like a child. Nenda kama mtoto. Mungu, kwa nini mi sina hela? Kwa nini sina hela? Why my life is so broke? Kwa nini mimi na matatizo ya namna hii? Do not fear kwamba Mungu atanikasirikia, Mungu ata... Listen, you are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. So if sincerely kutoka ndani ya moyo wako uelewi kuhusu hiyo situation, ask him, muulize. Maandiko yanasema si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Muulize. Do not fear to ask God, no matter the kind of question. Haijalishi aina ya swali, go before him, ask him. Because when you ask him the questions that you don't understand, maswali usiyoyaelewa ambayo yanaweza kusound kwa watu wengine kama ni ujinga, Mungu atakapokujibu kuhusu hayo, utazoea kwenda na maswali mengine mengi na uhusiano wenu utakuwa mkubwa sana, kwa sababu umefika mahali that's how you communicate. Wangapi wamewahi kujua uhusiano kati yako wewe na mtoto una uwezo wa kujengwa kwa maswali? How many knows this? Like, ili ifike hatua uwe rafiki wa mtoto inabidi uwe tayari kujibu maswali yake. Otherwise they will never be close to you. Ina maana uhusiano wa mtoto na mtu mzima huwa uko kwenye maswali. Kama hawezi kukuuliza maswali, kama hawezi kuwa na maswali yake ambayo anaona yuko free kukuletea, they will stay away from you. Atakaa mbali na wewe. Atakuwa na kuogopa kwa sababu hawezi kukuuliza haya maswali. Ukiongea hapa na ndugu yangu Isa akakwambia maswali ambayo mtoto wake huwa anamuuliza, una uwezo wa kupata picha jinsi ambavyo uhusiano wao wote kuanzia asubuhi mpaka jioni, yawezekana discussion au mambo wanayojadili ni maswali tu na majibu. Maswali na majibu. So you want to be close to God. Unataka kuwa karibu na Mungu, but you have no questions. Una maswali ya kumuuliza, yet you want to be close to God. Unataka kuwa karibu na Mungu na una maswali ya kumuuliza Mungu. And I'm not saying ask me questions. No, I'm speaking about God, the Almighty. When you go before God, unapoingia kwenye maombi, kama vile unavyoomba maombi yako mengine yote, muulize Mungu. Mungu, baba yangu alipofariki, mama yangu alipofariki, mjomba wangu alipofariki, sababu ilikuwa ni nini? Kwa nini alifariki? Nisaidie kujua, kwa sababu hili swali silielewi mpaka leo, najiuliza tu, sijui majibu. God will answer you. Akikujibu hilo linajenga imani yako. Kesho utaenda na jingine na jingine na jingine na jingine. Hivi vitu vikijengeka, you will be so sure about God kwamba kila utakachomuuliza atakujibu. Watu watakuwa wanakaa na wewe wanakuuliza kwamba wewe, kwa wewe ukimuuliza Mungu anakujibu, unasema yeah. Now they will think, watafikiri ni kitu ambacho kimetokea tu juu juu. Kumbe ulishazoea kumuuliza na akawa na kujibu, na kwa sababu hiyo mmekuwa na mahusiano. In questioning and answering, mmekuwa na mahusiano, umekuwa na mahusiano na Mungu, na Mungu amekuwa na kujibu maswali yako yote. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu amekuwa na kujibu maswali yako, wewe ni rafiki wa Mungu.
Nenda kasome maandiko yako. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kama watoto. It will shock you, trust me. Kuna wakati walimfuata wakamuuliza, kati yetu nani mkubwa? Kuna wakati walimfuata wanamwambia Yesu, kuna watu kule wanahubiri habari zako lakini hawafatani na sisi. Kuna mahali wazuie ita moto ushuke uende uwalambe. Yani like walikuwa wanakaa naye hivi, they are like this is able. Kila kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya, wanafunzi wake walikuwa kama watoto kabisa, ni kama watoto wake, the way they act, the way they behave. Ni moja kati ya tabia, ni moja kati ya vitu ambavyo ukivijua ni siri itakayofungua vitu vingi mbele za Mungu kwa ajili yako. You don't go before God as an adult. I remember I had this song, my daddy, my daddy, your baby is singing. When I got to understand the revelation, nilipokuja kujua ufunuo nyuma ya huo wimbo, I feared God. These people, they had realized something. Kuna kitu alichokijua ambacho sio cha kawaida. When you go before God, unapoenda mbele za Mungu, usiende kama ni washikaji wawili au ni watu wawili wazima wana maswali ya kuulizana, sasa wanataka majibu. You won't get anything. So ukiangalia watoto, they will ask. They don't care unajisikiaje baada ya kuwa wamekuuliza hiyo swali. Wanaulizaga maswali. Kitu kingine kuhusu watoto, watoto wana moyo wa kupokea instruction au maelekezo pamoja na kuyafata. Unaweza kumpa mtoto maelekezo ya kijinga sana ukashangaa anafata. Umewahi kuona mtoto anataka kucheza na wewe but you're not interested. Kwa sababu hauko interested au hautaki tu kucheza naye, umechoka, una mambo mengi. Unaanza kumpa kazi, unaambia kaniletee remote, anaenda. Akienda kuleta remote anakuja hii hapa. Unaichukua tena, unamwambia ichukue, nenda mpelekee mama. Anampelekea mama. Anatoka kwa mama, mama hebu usinisumbue, nenda kwa babako. Anarudi kwa baba. Akirudi kwa baba, baba anachukua hata kikombe, anaambia haya mpelekee mama. And hivyo tu, and they follow instructions. Ni kama unajiuliza hawachoki, hawafanyi, they don't get, they follow instructions. Watoto wanafata utaratibu mpaka unajiuliza kwamba huyu mtoto kwani namna gani anaweza asiwe hata kusikia kwamba namchosha. They don't care. Hajali wewe unamtuma mara ngapi. You see, unaona mtu mmoja anaitwa Naaman alipomfuata nabii Elia, I believe ni Elisha, alimfuata huyu nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu akamwambia nenda Yordani kajichovye mara 7. Because of the pride, kwa sababu ya kile kiburi, jamaa alikaza mpaka wakamfuata wakamwambia si uende. Huyu jamaa hata angekupa maelekezo magumu vipi, si ungeafanya? Haya mepesi aliyokupa si ufanye tu. Jamaa akaenda. Maandiko anasema alipokubali kujichovya mara 7 kwenye ule mto ambao ni mto mchafu wa kawaida, kwa sababu aliuliza iko mito mingapi ya maana hapa, huyu jamaa ananituma mimi niende kwanza nitegemea angetoka nje, hajatoka, ananijibu yuko ndani, mimi niende. You see, alipojichovya mara 7, maandiko anasema ngozi yake ikawa kama ya mtoto, kama ya mtoto, ukoma wake wote Naaman ukaondoka. Sometimes we don't receive what we have to receive from God. Tunashindwa kupokea yale ambayo tungetakiwa kuyapokea mbele za Mungu kwa sababu kuna maelekezo ambayo tunaona ni kama ya kijinga. Yaani wakati mwingine mtu anasikia tu, aya, mpigie Mungu makofi, you are in the church. Mpigie Mungu makofi. Unajua unavyopiga. Wangapi wanajua ile style unakuwa unapiga, unakuwa una, yani una mkono mmoja unakuwa kama umekunja ngumi, alafu huu mkono mwingine wa kulia unakuwa kama unauliwaza huu mkono mwingine, yani ile kama ile wanachezaga si watu wa Simba ile. Simba si Yanga si nini. Yaani unakuwa unapiga makofi hivyo. Au wakati mwingine unasikia mpigieni Mungu makofi, sio kwa sababu kwenye mkono wako umeshika kabiblia kako, unakuwa unapiga juu ya Do you get what I'm saying? Unapiga hivyo. The Bible says, enyi watu wote pigeni makofi. It is a mystery. Ni kitu katika ulimwengu wa kiroho. You are standing, unasimama mbele ya uwepo wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema mpigie Bwana makofi. You begin to, unapiga kibisho, alafu unafikiria matatizo yataisha. Hayatawahi kuisha bro. And you are wondering, mi mbona vitu haviishi? Kumbe pengine kufunguliwa kwako kungekuwa kwenye hiyo instruction ndogo sana. Kupiga tu makofi. Aya, inua mikono yako juu tumwabudu Mungu. You see, unaona ni kama hiyo kwenye kuinua mikono juu kumwabudu Mungu ni kama kitu fulani hivi. So unatafuta namna fulani hivi ambayo ni yani ambayo haitakutesa sasa, haitakuumiza. I'm telling you, jifunze kwa watoto. Mtoto ukimwambia inua mikono juu, Hahitaji kujua kwa nini unamwambia inua mikono juu. They will definitely raise their hands up. Aya, inua mikono juu, anainua mikono juu. Piga makofi. Wangapi wanajuaga these things? Oh my God, I love it. I even saw this picture. I even saw this picture. Nimeona picha ya mtoto, okay? Right now. This is in my head. And I love it. Nimeona picha ya mtoto. Thank you, Holy Spirit. Ni mtoto, huyu mtoto amebebwa na mzazi wake. Mzazi wake amemwambia piga makofi. Mtoto anapiga makofi na anacheka. They don't understand what it means. Hawaelewi inamaanisha nini au kupiga kwake makofi kunasababisha nini, but they clap anyway. Mtoto anapiga makofi na anacheka. Tena akishajua ya kwamba you are happy, huwa unafurahia kila anapopiga makofi, they begin to clap it. Wanaanza kupiga makofi pasipo wewe kuwaomba. Every time something good is done, they begin to clap. Wanaanza kupiga makofi, mtoto anapiga makofi and you're wondering, huyu mtoto kwani ameona nini? And sometimes it makes you very happy. Unafurahi kama mzazi. Sometimes God will instruct you. I'm telling you. Na kueleza vitu ambavyo ni siri ndogo ndogo ambazo zina uwezo wa kufungua mambo makubwa kwenye maisha yako zaidi ya vile unavyofikiria. Mzazi anakuwa excited mtoto wake anavyofanya vitu kama hivi. Unakuja kumfundisha mtoto neno bye bye. They know when they wave you will be happy. Unakuja mtu kanisani unasema haya, punga mikono mbele za Bwana. You feel like I will be, hivi vitu, hivi vitu Bwana, sikani hata kupunga mkono nini, wameshapunga wengine. You see, vitu vidogo vidogo kama hivi, you are missing out. Maandiko yanasema asiyeweza kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Kuna instruction nyingi sana kwenye ufalme wa Mungu, ni kama za kijinga, lakini ukizijua na ukaweza kufanya, it will help you. Yesu kwenye Kana ya Galilaya alipofanya muujiza wake wa kwanza, nakumbuka wakati mama wa Yesu amewambia atakalowaambia fanyeni. Kitu alichowaambia Yesu kilikuwa ni kitu ambacho normally ukiambiwa hapa sasa hivi mtumishi wa Mungu unakataa, unabisha. Kwa sababu alichoambiwa, aliambiwa hivi, jazeni haya mabarasi maji. Na walikuwa wanajua ni watu wazima na wanajua ya kwamba okay, hiki tunachokifanya hapa sasa hivi ni ujinga, ni utoto. Jazeni haya mabarasi, madiaba, yajazeni maji. Mkimaliza chota, pelekeni kwa mkuu wa meza, MC, mpelekeni MC. Nendeni. Wakachota, wakamaliza, wakapeleka yale maji kwa MC. Kafika, yani unatumwa umpelekee MC maji ili ayaonje kama wine. Hiyo ni akili timamu. Uwezi, you can't. Wanafunzi wa Yesu wanatumwa, wanaambiwa sikilizeni, nendeni, mtafika mtakuta kuna mwanapunda pamoja na punda. Kuna punda na mwanapunda amefungwa. Mkifika mfungueni. Wakati mtakapomfungua, akitokea mtu yoyote akawauliza, mwambieni Bwana ana haja naye. Wewe unaweza kufanya instruction kama hiyo? Yaani nikutume hapa nikwambie toka, nenda Kariakoo. Ukifika pale kuna gari utakuta imepakiwa, ingia kwenye hiyo gari iwashe. Atakaye kuuliza mwambie Bwana ana haja naye. Unaweza? Sometimes we take it ni easy kwa sababu tunaona okay ni maandiko yameandikwa. Unaweza kwamba huyu ni Bwana ameniambia nifike niwashe niondoke. Atakaye niuliza nimwambie Bwana ana haja naye. They went like children, kama watoto, they obeyed. Walienda. Kitu kingine kuhusu watoto, kusamehe na kusahau. Maandiko yanasema hivi, Mungu wapinga wenye viburi, huwapa neema wanyenyekevu. Now, tafsiri ya unyenyekevu unaielewa? Tafsiri ya unyenyekevu sio hiyo ambayo unaijua wewe. Tafsiri ya unyenyekevu ni ile ambayo Mungu anaijua. Kwa sababu tafsiri ya unyenyekevu ni ile ambayo Mungu anaijua, Mungu anaangalia namna ambavyo una behave na namna ambavyo unatii neno lake, namna ambavyo unafanya vitu. Mtoto mdogo akikosewa sasa hivi, in fact sio kukosewa, hata wewe mwenyewe una uwezo wa kumkosea, una uwezo wa kumtandika, ukamtandika kwa sababu amekosea. Ukimaliza kumtandika, akienda hivi, akija kurudi, anaanza kutaka kucheza na wewe uliyemtandika. Wewe the same you. Anataka kucheza na wewe. Kwanza hata kaisha sahau mpaka uanze kumtishia tishia, ehe, umenisahau, nitakuvuruga kama nilivyokuvuruga jana. And kila unapozidi kuzungumza hivi vitu vinajengeka kwenye akili yake, ule utoto unaondoka. Ile akili ya kusema kwamba huyu mtu hawezi, ameshanisamee, inaondoka. Anaanza kujua kwamba okay, kila mtu ambaye anasamehewa asamehewi hivi hivi. Kwa hiyo inabidi atunze hivi vitu kwenye kichwa chake ili usije kumuua.
You see, they forget. Wengi wetu hapa tunatembea na kitu kinaitwa guilt conscious. God has already forgiven you. Mungu ameisha kusamehe. But every time you go before God, kila unapoenda mbele za Mungu, wewe ndo unaanza kumkumbusha makosa ambayo Mungu anatakiwa kukuhukumu nayo. Kabisa, literally. Yote, Mungu nisamehe kwa sababu jana nilifanya hiki na hiki na hiki. Ndio nilitubu, lakini najua wewe Mungu bado hujasamehe vizuri. Yaani unaanza kutembea ni kama kile ambacho Mungu amekusamehe nacho hajakusamehe. You don't believe him. Na wakati huo ukienda kusoma habari za watoto utagundua ya kwamba mtoto akikosea, when they make mistakes, ukisha mtandika, akizunguka hivi akirudi, anaendelea tena. Usipomchapa ndio kabisa, they don't even remember kama alikosea. Hakumbuki kama alikosea. Mahusiano yanaendelea humo ndani kana kwamba hapakuwahi kuwa na kosa. You continue, everything goes well fully, kila kitu kinaendelea sawa sawa. Wengi wetu hapa tumebaki tumeshindwa kuendelea na mahusiano na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu yameharibika au ni ya wasiwasi, kwa sababu kuna vitu ulifanya. Baada ya kuwa umefanya hivyo vitu mpaka leo you don't go before God, kwa sababu unajua kila akikuona anakukumbuka kwa makosa uliyoyafanya. Maandiko yanasema dhambi zetu amezisamehe na amezifuta, wala hazikumbuki tena. Kama hazikumbuki tena, that means we are the ones. Sisi ndio tunaokumbuka dhambi na makosa yetu. God does not remember. Akisema nimesamehe, nimesamehe. Sometimes mtoto atafanya kosa, you see, na kosa alilolifanya maybe ni kwenye labda issue ya chakula and stuffs and nini and all these things. Njaa ikimuuma, ajali kama alifanya kosa kwenye chakula, anakuja anakwambia njaa inaniuma. They don't care. They don't care. Yawezekana Mungu alikuamini labda na uchumi, mambo yalikuwa mazuri, vitu vikaja vikaharibika, Ukaingia kwenye hiyo shida, baadaye Mungu akakutoa. Mungu akisha kutoa kwenye hiyo kesi, baada ya hapo you begin to feel like kila ambapo uchumi wako unayumba ni kwa sababu ya makosa yako ya mwanzo uliyoyafanya, kwa hiyo Mungu anakulipizia sasa ili kukuonesha. No, God does not do like that. Anapofuta dhambi zako na makosa yako yaliyopita, yameisha na amesamehe kabisa. Yameisha na amesamehe kabisa. He does not remember. So kama kuna kitu ulienda ukakitubia, ukatubu kwa habari ya hiyo dhambi, na ndani yako you are feeling peace, unasikia maandiko yanasema amani ya Yesu Kristo iamue mioyoni mwenu. Ile ndani yako unapofeel tu kwamba okay, there is peace, nasikia amani kwa sababu ya hii toba, kwa sababu ulitubu kweli kutoka moyoni na ukaanza kusikia amani. Acha kujihukumu, unajibebesha yokes, unajibebesha mizigo ambayo Mungu hajakubebesha. The children don't care. This is why unasikiaga watu wanasema nimelala kama mtoto. Watoto they don't care. Yaani akikosea leo, mkimalizana hapa, akienda kulala, kesho anaamka na habari mpya kabisa. It's a new day. It's a new day. Akilala anakoroma kama sio yeye aliyekuwa anafanya vituko hapa. Yaani analala vizuri, usingizi mzuri. Why? Because they forgive and they forget. Haamki kesho eti kwamba kakukunjia jana, sijui ulimfanyia nini. No, they don't. Sisi kwa sisi kwanza tunakunjiana. Una uwezo wa kuongea na mtu, wengine hata mmeisha sameana, unamwambia mtu nimekusamehe, ila bado ukimuona, yani kama unasema hivi, wewe shukuru Mungu tu kwa sababu ya wokovu, vinginevyo mimi ningekuwa nimekukunja sasa hivi. Au wewe mwingine unamsamehe, unamwambia yani huyu ashukuru Mungu mimi nimeokoka, kwa sababu huyu yani sasa hivi angekuwa jela. These things, they will stop you from experiencing the power and the glory of God. Hivi vitu vitakuzuia kuona utukufu na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. And you're wondering, Mungu yukoje? Mungu yuko hivyo, anadili na watoto. Anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kwao. Anyone who can act like a child, kila mtu ambaye anajua hiyo content, anafahamu ya kwamba mbele za Mungu I need to be like a child, they will always get there. Kitu cha mwisho kuhusu watoto, na sisemi hivi ni vyote, lakini cha mwisho, excitement ya kila siku, never ending awe, like mshangao wa kila siku. You see, mtoto kila utakachomfanyia, there is nothing like Hakuna kitu hata kimoja ambacho utamfanyia atakizoea. I don't know. Nimewahi kuona watoto kadiri anavyozidi kukua, yani akikua akiwa mtu mzima ndio unakuta anaona anachukulia vitu poa, lakini akiwa mtoto kila ukimwambia nikija nakuletea pipi, namna alivyokushangilia jana na leo atakushangilia hivyo hivyo, namna atakavyokushangilia kesho, anakushangaa kila siku. Like utafikiri hiyo pipi ni kitu, yani mpaka unaweza ukawa unainunua unapata picha ya jinsi ambavyo ataifurahia atakapoipata. Do you get mshangao wa kila siku? Unaanza kupata picha ya jinsi ambavyo atakufurahia atakapokuona. Unaanza kupata picha ya jinsi ambavyo they are so much excited every day. They are in awe every day. Kila siku wako hivyo. Kila siku. But look at us. We are not excited at all with God. Yani, linapokuja labda swala la kusema mtu anaenda nyumbani kwa Bwana, maandiko anasema, Daudi anasema nalifurahia waliponiambia niende nyumbani kwa Bwana. David was like a child. Daudi alikuwa kama mtoto. Sanduku la agano linarudishwa kwenye mji wa Daudi, Yerusalemu. Alicheza kama mtoto. He danced like he was not a king. Ule ufalme wote aliweka pembeni, as if sio mfalme. Mke wake anamuona, anakuja anamuuliza, namna gani mfalme alikuwa mtukufu leo? Ulichezaje pale unajizalilisha kama mtoto? Have you ever seen a child dancing? Umewahi kuona mtoto anacheza? Mtoto akiwa anacheza hajali kama anapatia step au anakosea. They don't care. That's the same way David danced. Wengi wetu kuna vitu, I'm telling you, this is a secret, ni siri ambayo kama ukiijua mbele za Mungu, you will be taking things like a miracle. Utakuwa unachukua vitu kama miujiza na watu watakuwa wanashangaa wewe unapataje. Kumbe ni kwa sababu moyo wako umeufanya kuwa kama wa mtoto mdogo. Unamshangaa Mungu kila siku, unamshangaa kwa kila kitu. Kila unapojua kitu kipya kutoka kwake, kila anapokuletea vitu, you are wondering like you are so much, you know, you admire God. You admire God. Hey, Mungu asante. Ili andiko sikuwahi kujua kama liko hivi. I say, you begin to tell people. Unaanza kuambia watu kuhusu hiki kitu ambacho umekiona au umekigundua kuhusu Mungu. I'm telling you, God will not leave you the same way. Mungu hatakuacha katika namna hiyo ulionayo. Something about you must change. Kuna kitu kuhusu maisha yako lazima kitabadilika. Kuna kitu kuhusu maisha yako ambacho lazima kitakuwa cha kushangaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ambayo umeijua kuhusu Mungu ya kwamba Mungu ana deal na watoto na anawapenda. So every time you are bringing your adulthood, sometimes you will find people at church. Unakuta mtu anagaragara chini, anajitupa, ukimwangalia unasema huyu ana akili timamu. I remember I saw so like naonaga watumishi wengi wa Mungu in the middle of preaching, suddenly unashangaa anaanza kulia, wakati mwingine anapiga magoti, wakati mwingine analala chini, wakati wa kuimba anacheza kama mtoto, and you are wondering, huyu mtumishi wa Mungu, why is he doing this? Mbona kama anajidhalilisha? They have known a secret. Kuna siri wameijua. Huu uzungu uko nao, huu utaalamu uko nao, huu profesa uko nao, huu bosi uko nao, hauwezi kukuruhusu kuingia ufalme wa Mungu. Hauwezi kukusaidia. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu upo. Ina maana tuko nao hapa duniani. It is here already. That means kwa wewe kuanza kubenefit kutoka kwa ufalme wa Mungu, there is something that you need to do. Kuna vitu inabidi ubadilike, kuna vitu inabidi uanze kuvifanya mbele za Mungu, ili Mungu anapokutazama asikutazame kama mtu ambaye anajielewa sana. Remember nilikwambia kuna rule of two. Yesu ukisoma habari zake ni mwana simba wa Yuda, lakini at the same time ni mwana kondoo. Ina maana ni mnyonge na ni mpole, wakati huo huo ana mamlaka na ana nguvu. Hayo mamlaka na nguvu zako usimletee Mungu. Don't bring it before God. Wazee 24 kama watoto wadogo, they cast their crowns, wanavua taji zao mbele za Mungu. They go down like children, kana kwamba hawana kitu ambacho wanamiliki. Mamlaka wanayo command ni makubwa sana, lakini guess what? They bow down, Before God. Wewe you get in a place where unajua of course huyu ni Mungu na nini, ni El Shaddai, Adonai na hivi vitu vyote, but you cannot let your heart be broken and cry before God. Hautaki kujiachilia moyo wako mbele za Mungu na kuwa kama mtoto. You see, hautaki kujiachilia kuwa kama mtoto mdogo. Na kwa sababu hiyo you are wondering, inakuwaje, mbona kuna vitu havifunguki? Kwa sababu Mungu akiangalia anaona kiburi. Watoto hawana viburi. Watoto hawana viburi. And mind you, nilipozungumza mwanzo niliongelea habari ya watoto wa aina fulani. Sio watoto ambao tayari wameshapandikizwa roho na vitu vigumu vya watu wazima. No, watoto ni watoto genuine. Si hawana viburi. Hata kama anaumia mtoto ukimwambia nenda kalale, anaumia moyoni, lakini they will go. Hana kiburi, they will go. Ataenda na atalala. Amka saa 3, mama amesema niamke saa 3. Kabla ya saa 3 akiamka akaangalia akakuta saa 3 bado anaendelea kulala. Because they were told that is what to do. Aya tupishe, they go, they obey, they respect. And you are wondering, wewe uko hapa unajiuliza vitu, kwa nini Mungu mbona vitu fulani mimi sioni? Kwa nini Mungu haunisaidii? I am giving you the easiest way. Mungu anadili na mioyo ya watu walio kama watoto. Mioyo ya watu ambao wako tayari kuyapokea mambo ya Mungu kwa kushangaa, kwa kuyapokea mambo ya Mungu kila siku kwa kuogopa na kwa kutetemeka, kwa kufurahi kila siku. Watu wasio na hila, hawana ajenda za uovu ndani yao, watu ambao kila siku wanatamani kujifunza, watu ambao kila siku wanauliza maswali mbele za Mungu. God, how about this? How will this be? How will these things, how, when you created this, what were you thinking? All these things, it makes God loves you. I'm not saying God does not love you. Mungu anakupenda, lakini kama anasema nawapenda wanipendao, that means kuna watu ambao wameenda extra mile kuexperience upendo wa Mungu kuliko wengine. And today I am giving you this secret. Nimekupatia hii siri. Moyo wako usipoweza kuutune kuwa kama wa mtoto mdogo katika kila kitu, katika kusamehe, katika kudeal na watu wengine, katika kudeal na Mungu, katika kuishi maisha yako, katika kuchukulia vitu vya kimungu, you will never ever ever enter the kingdom of God. Hautafaidi faida za urithi wa mbinguni. Utakuwa tu unaona watu wasema, huyu mtu ameinuliwa, and you are wondering, ameinuliwa kwa nini? It's because mioyo yao imekuwa kama ya watoto. They are like children. I'm telling you, every minister of God, nikikutanaga na watumishi wa Mungu ambao ni genuine, most of the time I even wonder. Like una uwezo wa kuwaona ukawaza, huyu mtu mbona they are so much broken. Wako kama watoto kabisa. They are like children. Unamwangalia mpaka unawaza huyu mtu, namna gani sasa unamuudhi huyu au unamuumiza. They are so much broken kiasi ambacho mpaka unatamani kutoka ndani ya kwamba I want to become like this person. Wameweza kujua hiki kitu Mungu anafanya kina uwezo wa kufanya nini. So if your heart has been hardened, ikiwa moyo wako umekuwa mgumu kiasi hicho, I need you for a few minutes. Go before God. Mwambie Mungu, moyo wangu naujua. My heart is so hard. Na moyo mgumu. Mimi ni mtu nataka kulipa visasi. Mimi ni mtu ambaye nataka tu kufanya vitu ambavyo navitaka. Kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 36, maandiko yanasema Mungu atakupa moyo mpya. Moyo mpya na roho mpya ndani yako. God can change your heart. Mungu ana uwezo wa kubadilisha moyo wako. Ana uwezo wa kukupa moyo kama wa mtoto. You don't get in a place and begin to argue, fight and kuanza kutafuta haki yako. No, you just unakaa kana kwamba ni mtu asiye na mamlaka. Unakaa kama vile ni mwanakondoo and you're wondering, watu wanakuambia kwani wewe huwezi kupigana? You don't fight. Why? Because your heart is like of a child. Hauwezi kupigana, ili uweze kupigana, anayeweza kupigana ni mkubwa zaidi yako. Ina maana Mungu ndio ataingilia hiyo kesi. You know exactly you cannot fight. So hata ukionewa you will cry before God. Hautaanza kutafuta namna yako mwenyewe ya kulipa kisasi na kushindana na watu. Why? Because moyo wako umeshafanywa kama wa mtoto mdogo. Just go before God. For these few minutes, tumebakiza dakika chache kama 6. Go before God. Mwambie Mungu, badili moyo wangu. Change my heart.
Change my heart. Badilisha moyo wangu. Ufanye moyo wangu kuwa moyo kama wa mtoto mdogo, ili kwa moyo huo Mungu nikapate kukukaribia. I know I am a man of pride. I'm a woman of pride. Mimi nina kiburi. I speak the things according to how I feel. But God, you can change my heart. Una uwezo wa kubadilisha moyo wangu. Nikubali kuwa mnyonge mbele zako, nikubali kusaidiwa na wewe, nikubali kuongozwa na wewe. Go ahead. Begin to pray. That is the prayer point. That's the prayer point. Mungu nisaidie. Help me. My heart is so hardened. Moyo wangu ni mgumu. Mimi ni mbishi. I speak the things that hurts others. Naongea vitu ambavyo vinawaumiza wengine. Mungu nisaidie. Nipe moyo kama wa mtoto. Hata ninapokosea niwe mwepesi kuomba msamaha. Hata ninapoumiza wengine niwe mwepesi kuambia pole. Niwe mwepesi kuomba msamaha kwao. Mungu nipe moyo kama wa mtoto mchanga. Change my heart. Ili Mungu nisifanye mazoea na utukufu wako. Nisifanye mazoea na uwepo wako. Nisifanye mazoea na neno lako. Nisifanye mazoea na watu wako. Nisifanye mazoea na vitu vyako Mungu. Kila ninapoona yaliyo ya kwako Mungu, nikayafurahie. Ninapoona ndugu zangu, ninapoona marafiki zangu, moyo wangu ukawe hivyo. Nisione watu wanapigana nikaanza kushangilia eti wauane. Nipe moyo wa kuogopa. Wale wanaomwaga damu ya watu ambao Mungu umewaumba kwa sura na mfano wako. Nisiwe mmoja kati yao, wale ambao watashangilia kuona maumivu ya watu wengine. The children that does not get happy when they see others are hurt. Watoto wanakuwa na huruma ndani yao. Wana huruma ndani yao. They feel bad. Wanahurumia wengine. Mungu nipe moyo kama wa mtoto, maana umesema siwezi kuingia ufalme wako pasipokuwa na moyo kama wa mtoto. Nisipokuwa kama mtoto kamwe siwezi kuingia ufalme wako. Mungu nisaidie. Vunja vunja huu moyo wa mtu mzima, huu moyo ambao unataka kulipwa, huu moyo ambao unataka haki yake, huu moyo unaotaka kulipiza visasi. Mungu kauvunje vunje, uondoe, unipatie moyo kama wa mtoto mchanga, moyo ambao uko tayari kujifunza, moyo unaouliza maswali, moyo unaotamani kukujua zaidi, moyo ambao Mungu utavutiwa na kila kitu kuhusu wewe, moyo utakaokuwa na shukurani, moyo utakaokuwa Mungu ukisikia habari zako unafurahi, moyo utakaokuwa tayari kuwaeleza wengine juu ya ukuu wako, moyo ambao Mungu umevunjika na kupondeka. Change my heart, oh God. Change my heart, oh God. Fix my heart, oh God. Fix my heart, oh God. Change my heart. Let it be the heart that pleases you. Let it be the heart, oh God, that glorifies you. Let it be the heart, oh God, that praises you. Let be the heart, iwe moyo ambao Mungu haukuonei wewe aibu. Haukuonei wewe aibu. I will speak of you. I will speak of you before men and before elders and before all people, oh God, without fear. Mungu nipe moyo wa kukuamini. Moyo kama wa mtoto mdogo, moyo kama wa mtoto mdogo ambaye huyu Mungu kila unalomwambia analishika na kulifanya sawa sawa na vile ulivyomweleza. Nisifike mahali Mungu nikaanza kufanya vitu kwa kadiri ya vile ambavyo nataka mimi, bali kwa kadiri ya vile ambavyo moyo wangu ulionipatia wa mtoto mdogo utafanya. Mungu, moyo wa kukutii wewe, moyo wa kukupendeza wewe. Change my heart, fix my heart, make my heart like the heart of Christ, oh God. Moyo kama wa Yesu, yule moyo wa kuwaosha miguu wanafunzi ile hali anajua anawazidi kila kitu, lakini bado aliwaosha miguu. Lord, give us this heart. Mungu, tupatie mioyo, tupatie mioyo kama ya watoto, ili Mungu tukapate kukupendeza, ili Mungu tukapate kuingia ufalme wako. Maana Mungu umesema yeyote asiyeweza kunyenyekea na kushuka na kuwa na moyo kama wa mtoto mchanga hawezi kama kuingia ufalme wa Mungu. Father, we desire to enter the kingdom. Tunatamani kuingia ufalme wa Mungu, tunatamani kuanza kuona matokeo ya ufalme wako tukiwa hai, tukiwa hai, e Bwana. Tunakusihi ukaivunje vunje mioyo yetu, ili Mungu kwa mioyo hii tukapate kukuinulia sifa. Kwa mioyo hii Mungu ukapate kuzipokea sadaka zetu, kwa sababu kila tunachokifanya Mungu tunakifanya kwa sababu yako. Badilisha mioyo yetu e Bwana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.